Ni mada tata. Ya kwanza ilikuwa mada ya kuokoka, ikawa na mjadala na kambi tofauti, hakuna kuokoka duniani, kuna kuokoka duniani, ikawa na nguvu sana. Mada ya pili ikawa ni kubatizwa, kuamini na kubatizwa. Kubatizwa nayo ikawa ni mada tata, ikazaa kambi kinzani juu ya hiyo mada. Ikaja mada ya kujazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha, au kujazwa Roho Mtakatifu na utendaji wa karama za Roho. Hiyo nayo ikazalisha upinzani mkali na unaendelea mpaka sasa. Hizi mada zinaendelea sasa kuwa ni mjadala katika jamii ya madhehebu ya Kikristo. Sasa ambayo iliibuka miaka, nafikiri miaka kama 20 sasa, ni hii ya kuvunja laana.
Rafiki, haijalishi unakabiliana na jambo gani, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Hii ndiyo hasa the most controversial right now, ndiyo hasa inayoongoza kwa mjadala mkali.
Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.